Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunashukuru Mungu leo tumepata pointi tatu muhimu. Kuna makosa ambayo tuliyafanya katika michezo mitatu iliyopita, na kama leo umeona hata lineup imebadilika sana kulingana na umuhimu wa mechi ya leo. Na mechi ya leo nimeongea na vijana wangu, kinachohitajika ni result zaidi kuliko performance. Kwa hiyo kama ulikuwa ukiona leo ni pass moja mbili tatu nne, tuko kwenye flank, na ndicho tuweza kusaidia na at least tukapata penalty ambayo tumeweza kuscore. Kwa hiyo hapa itatengeneza confidence kwa wachezaji pamoja na management, ili tunajipanga mpaka tarehe 24 tutapokutana na JKT, nadhani tutakuwa tuko bora zaidi.
Tunaona mabadiliko mengi sana ya kikosi kwenye mchezo wa hii leo. Kwako wewe hii inakupa picha gani na nini ilikuwa kusudio lako?
Kusudio kulingana na game plan. Kwa mfano michezo mitatu goalkeeper Mbisi alikuwa hayuko kwenye performance na tumeweza kupoteza kutokana na poor goalkeeping. Leo imebidi goalkeeper watatu ndio aweze kucheza kwa sababu hatuwezi kuendelea kukaa na mtu ambaye saikolojia yake haijawa nzuri, anaokoa goals za maana, anaweza kufunga goals za rahisi. Alafu pili tukaona kwenye zone ya midfield leo tulikuwa tunatumia sana long ball, tukaika watu ambao kina Simba wa kupiga ile mipira mirefu tofauti na wale kina Ezekia Mwashilindi movement za short pass, na imeweza kulipa kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tunachezea kwenye goli la mpinzani.
Labda pengine mwalimu kucheza dabi kwa sababu hii inaonekana kama ni dabi ya Mbeya.
Yeah.
Kuna ugumu gani tofauti na mechi zingine?
Mi naweza nikasema Ken Gold ni timu ambayo ina improve kila siku, na haswa mechi za nyumbani wenyewe tumeshuhudia zimekuwa vilabu vingi vimepata shida. Dodoma Jiji ikapata shida hapa, JKT kapigwa hapa, Yanga kashinda goli moja tofauti na watu walivyotarajia. Kwa hiyo Ken Gold inabadilika siku hadi siku, na ukiingia kichwa kichwa unaweza ukapigwa na Ken Gold.